Unaangalia Juu Media.
Sheria nne zilizotiwa saini muda mfupi uliopita ni hizi zifuatazo. Kwanza, sheria mpya ya Mahakama ya Kadhi Zanzibar ambayo imefuta sheria nambari 9 ya Mahakama ya Kadhi ya mwaka 2017 ambayo awali ilifuta sheria namba 3 ya mwaka 1985 ambayo ilianzisha Mahakama ya Kadhi baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar mwaka 64. Ya pili ni sheria ya ukaguzi wa umma iliyofuta sheria ya uanzishwaji wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya Zanzibar namba 11 ya mwaka 2003. Ya tatu ni sheria mpya ya uwekezaji Zanzibar ambayo itakuwa sheria bora na nzuri katika ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati kwa kuweka mazingira mazuri ya kuvutia wawekezaji nchini. Na ya nne ni sheria ya kuweka masharti ya utoaji leseni, udhibiti na usimamizi wa huduma ndogo za fedha kwa ajili ya kudumisha utulivu, usalama na ubora wa huduma ndogo za fedha na mambo yanayohusiana na hayo. Ni dhahiri kuwa sheria zote nne zilizosainiwa zinagusa moja kwa moja maslahi na haki za wananchi, uimarishaji wa miongozo ya uanzishwaji wa mifumo jumuishi, yaani Integrated Information Systems, ya kusimamia shughuli zote za uwekezaji, kutanua wigo wa kazi za ukaguzi ili zifikie ngazi ya kitaifa na kimataifa, na kubaini na kuzuia mianya ya upotevu wa fedha na matumizi mabaya ya fedha za umma. Aidha, sheria hizi zinatupa uwezo zaidi wa kukabiliana na vitendo vya rushwa, kuzuia matumizi mabaya ya mifumo inayoathiri utekelezaji wa kazi za ukaguzi na kuimarisha sekta ya usimamizi na uangalizi wa watoa huduma ndogo za fedha. Naamini kwamba sheria hizi mpya zitatuwezesha kupambana na changamoto zote zilizokuwa kikwazo cha kufikia malengo yetu na kuwa chachu ya maendeleo ya moja kwa moja katika sekta husika. Pamoja na ukweli kwamba kuwepo kwa sheria hizi mpya kutaharakisha maendeleo, ninachukua nafasi hii kuwakumbusha watekelezaji wa sheria hizi kuongeza kasi katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu yao, kwa sababu kuwa na sheria ni kitu kimoja na utekelezaji wa sheria hizo ni kitu chingine. Hivyo basi, ni wajibu wetu kusimamia utekelezaji mzuri wa sheria hizo ili kazi iliyofanywa kwa hatua zote hadi leo kuja kusainiwa hapa hadharani iweze kuwa na tija inayotarajiwa.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.